Utoshelevu unaleta kiburi, yaani unaona kama everything unakijua, kila kitu unakiweza. Ni kama uhai ulionao ni wa kwako, maisha ulionayo ni ya kwako, siku ulionayo ni ya kwako. Kumbe hakuna chochote unachokimiliki kwenye maisha yako, lakini kwa sababu Mungu ameruhusu uwe na utoshelevu, kwa hiyo kiburi kinatutumuka, kinaingia ndani yako. Siku moja kulikuwepo na mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza. Maandiko yanatuambia Nebukadreza alijenga mji wa kihistoria. Ule mji ulijengwa ni mji mzuri wa Babeli, ambao aliweka bustani zinazoning'inia angani. Vitu vyote amevifanya vizuri. Akiutazama ule mji anaona fahari, akitazama bustani anaona fahari, akitazama kiti chake cha enzi anaona fahari. Nebukadreza akaanza kusema ya kwamba even me am a god, na mimi ni Mungu. Nini utoshelevu alionao Nebukadreza? Anajisikia kana kwamba na yeye eti anafanana na Mungu. Utoshelevu umemletea kiburi, anaanza kusema vile anavyojisikia, anaanza kuwa vile anavyojisikia. Maandiko yanatuambia Mungu akasema, sikiliza Nebukadreza, mimi sijawahi jilinganisha na mtu hata siku moja, kwa sababu mimi sijaumbwa, wewe umeumbwa. Kuanzia leo ninakufukuza kwenye kiti cha enzi nilichokuweka. Utoshelevu unaleta kiburi, yaani unaona kama everything